Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, mambo vipi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs, karibu tena katika channel hii ambayo inakusogezea mengi yaliyojiri hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini siku ya leo kuna Kona Sports tukizungumzia draw ya michuano ya CAF ambayo imeweza kuchezeshwa leo, na moja kati ya makocha ambao walikuwepo kunako draw hiyo ni kocha Pitso Mosimane, kocha wa klabu ya Al Ahly ya pale Egypt. Bwana, tukiangazia kunako draw hii ya CAF Confederation Cup ambayo imeweza pia kufanyika siku ya leo, kukiwa na moja ya timu kutoka hapa Tanzania, nazungumzia Simba Sports Club ambayo itawakilisha nchi hii kunako michuano hiyo. Ikumbukwe katika mtoano Simba Sports Club walifanikiwa kupenya walipokutana na timu na moja kati ya timu ya pale Zambia, na sasa siku hii ya leo wanaenda kufahamu ni nani ambaye wanaenda kukutana naye kunako michuano hii ya CAF Confederation Cup. Bwana, ndugu mtazamaji, ni kwamba katika michuano hii kuna group kuanzia A mpaka D ambapo imehusisha timu zote ambazo zimeweza kuweza kufanikiwa kupenya katika hatua hii ya makundi. Bwana, hapa kabla sijakusomea kwamba Simba Sports Club ataenda kukusana na nani na nani, ningependa kwanza niweze kukuorodheshea makundi ambayo yameweza kupangwa siku ya leo, na makundi hayo, je, kuna timu gani na gani na Simba Sports Club ataenda kukutana nani? Cha msingi ni wewe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Abdulaziz Vlogs weza kubonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama kengele. Hapo utajihakikishia kupata yote ambayo nitakuwa na kusogezea kunako channel hii. Tukianza na group namba A ambapo limehusisha miamba hawa Pyramid FC ambao walishawahi kuja hapa nchini Tanzania kukichapa na klabu ya Azam, ambapo mechi ya kwanza walidraw, lakini mechi ya pili waliweza kuibuka na ushindi, hivyo kupenya katika michuano hii kuendelea kukipiga. Kunako kundi A kama nilivyokwisha kuambia kuna Pyramid kutoka pale Egypt, lakini kuna Sfaxien, lakini pia kuna Zanaco FC ya pale Zambia, lakini kuna Al Ahli Tripoli ya pale Libya, timu ambayo pia iliweza kukichapa hapa Tanzania na Biashara United, lakini Biashara wao walishindwa kusafiri, hivyo kuondoshwa katika michuano hii ya CAF Confederation Cup. Lakini tunapokuja katika kundi B tunaona kuna Winners na Leopard ambao mechi hii bado haijachezwa, hivyo yoyote mara baada ya mechi hii kuchezeshwa atakayeibuka mshindi kwa aggregate zile za magoli ataweza kuingia katika grupu hili namba B moja kwa moja, ambapo timu hiyo kama ilivyokwisha kutajia ni Winners pamoja na Leopards. Lakini katika grupu B hili hili timu namba 2 kuna Orlando Pirates, timu ya pale South Africa, ambapo pia BM3 Bernard Morrison alishawahi kukipiga katika timu hii. Lakini pia kuna JS Saoura, lakini pia kuna Al Ittihad ambayo ni timu pia ya pale Libya. Tunakuja katika group C, ndugu mtazamaji, ambapo kuna TP Mazembe ya pale Congo, lakini pia kuna Coton Sports, lakini kuna Al Masry na AS Otoho. Lakini kunako kundi D katika michuano hii ya CAF Confederation, ambapo pia ni kundi la mwisho ambalo pia linamhusisha nyama Simba Sports Club, kuna RS Berkane ya pale Morocco, ambapo kuna kiungo ambaye anahusishwa sana na Simba kunako dirisha hili dogo la usajili, ambapo pia alitimkia pale, namzungumzia Clatous Chota Chama. Lakini pia vile vile kuna Simba Sports Club ambaye ndo wawakilishi pekee wa hapa Tanzania, lakini kuna ASEC Mimosas, lakini pia kuna US Gendarmerie Nationale. Hizi ni moja timu ambazo zitakutana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba hapo katika kundi D. Na nikufafanulie tu zaidi kuhusiana na kundi hilo D ambalo Simba Sports Club jawapo nikirudia kulisoma kundi hilo, na pia timu hizo basi zinaweza kupatikana wapi, nchi gani, na pia je, miji yao ni miji gani ambapo Simba Sports Club wataenda kuichapa na timu hizo hapa Afrika kunako kundi D. Bwana, katika kundi D kama nilivyokwisha kuambia ni Simba Sports Club ambaye ni mwakilishi pekee wa michuano ya kimataifa hapa Tanzania, ataenda kukutana na RS Berkane, watu wa pale Morocco wanaita Nahdat Berkane.
Hii ni moja ya timu ambapo kuna kiungo wa zamani wa Simba Sports Club, namzungumzia Clatous Chota Chama, ambaye pia kwa sasa anahusishwa sana na wekundu wa Msimbazi Simba kwamba tayari amekwisha kuvunja mkataba wake na huenda akarejea Tanzania. Sasa kuna mawili, je, Clatous Chota Chama atarudi hapa Tanzania na atakipiga dhidi ya Berkane, ama Clatous Chota Chama atabakia RS Berkane na kuweza kukipiga na wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa kama tunaita marafiki zake wa zamani. Lakini pia vile vile kuna timu nyingine ambapo katika kundi hili D Simba Sports Club wataenda kukutana nayo home and away, inaitwa ASEC Mimosas ya pale Ivory Coast katika mji wa Abidjan. Moja timu ambayo pia sio mbaya, inafanya vizuri, ndio maana ipo katika michuano hii ya CAF Confederation Cup. Basi timu hiyo pia itaweza kuvana na wekundu wa Msimbazi Simba kutoka hapa Tanzania home and away, inamaanisha mara mbili, ili kuhakikisha kwamba anapatikana mmoja ambaye atatoboa katika makundi hayo ili aweze kuendelea na hatua zaidi mbele. Lakini pia katika moja ya timu nyingine ambayo itaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba ni timu ya US Gendarmerie, moja ya timu ya pale Nigeria ambayo inapatikana katika mji wa Nimi. Ikumbuke ndugu mtazamaji, timu za Nigeria ni timu ambazo pia sio dhaifu, lakini pia kuna kitu ambacho hakiwezi kusahaulika. Timu zote za Tanzania, Simba, Yanga zilivyoweza kukutana na timu za pale Nigeria ni kwamba waliweza kukutana na figisu mbalimbali. Kwa hivyo Simba Sports Club wanahitajika kuchukua tahadhari mapema kuhakikisha kwamba wanatoboa kunako michuano hii. Ndugu mtazamaji bwana, ni kwamba mara baada ya draw hii kuweza kuchezeshwa siku ya leo, kumeweza kuibuka mambo mengi sana ambayo yanazungumziwa hapo mtandaoni. Je, Clatous Chama atarudi Tanzania? Atarudi Simba? Je, Clatous Chama ataendelea kubaki pale Berkane? Na je, atakuja kucheza na timu yake ya zamani? Watakutana head to head? Maswali ambayo wengi wanajiuliza. Clatous Chota Chama atakuwa versus nani? Kama atatokea pembeni basi shughuli ipo kwa Shomari Kapombe, lakini kama atatokea katikati basi Joash Onyango ana shughuli. Na ikumbukwe kwamba wanamfahamu vizuri, sio mgeni kwao, alishakaa Simba Sports Club kwa miaka mingi na amefanya pia makubwa. Je, Tuisila Kisinda ambaye alikuwa kunako klabu ya Young Africans ambapo alikuwa anakutana katika Dar es Salaam Derby, je, pia na yeye atahusishwa katika mechi hiyo, ataenda kukutana na nani? Yes, ni Mohamed Hussein ama Joash Onyango. Wana vita hiyo ambayo haijaisha, ambapo walikuwa wanakutana katika derby, sasa wanaenda kukutana katika michuano hii ya CAF Confederation Cup. Lakini kumbuka pia Florent Ibenge atakutana Pablo Franco Martin. Kumbuka Florent Ibenge ana vita ambayo haijaisha na Simba Sports Club alipokuwa na AS Vita. Ikumbuke kwamba Florent Ibenge pia ni kocha ambaye anaifahamu sana Simba Sports Club, kwani tayari ameshakutana nao katika michuano ya klabu bingwa. Bana ndugu mtazamaji, sina mengi ya kuendelea kukusogezea, ni kwamba ni hiyo tu draw ambayo nilikuwa nakusogezea ambayo imeweza kuchezeshwa siku ya leo. Sina la ziada, naomba nikukumbushe tu wewe kama mfuatiliaji wa Abdulaziz Vlogs na bado haujasubscribe, basi hakikisha unabonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo abonyeza alama ya kengele kujihakikishia utapata yote ambayo nitakuwa na kusogezea. Naomba nikuone katika video nyingine. Asante na bye bye.